Hii bill ambaye wananchi oye! Wananchi oye! Hii finance bill 2024 sisi kama Wakenya tunaikataa. Tunasema it is draconian. Tunasema it is oppressive. Tunasema it is punitive. Na tunasema we don't want accept any amendment. We must fall in totality. It must fall in entirety. The people of Kenya are saying they are tired of oppression. The people of Kenya are saying they are tired of being oppressed. Time has come. We must liberate this nation. Everybody, take your weapon. This country, it has sunk down for so long.
Mimi kama president wa wananchi nimekuja leo kuambia ni hivi. Mimi sio kama huyo president mwingine mwenye hasikizi wananchi. Mimi kama president wa wananchi, as the people's president, mimi nasikia malilio ya wananchi. Wananchi tuliambiana tuingie kwa street na tukaingia kwa street. Na leo tunaambia Zakayo, Sugoi lazima tutamrudisha. Na tunasema hivi, 2010 walituletea constitution. Na sasa wenye walikuwa wanatuletea constitution, walitupromise kuwa twende shule na tutakuja kupata makazi. Wakatuambia twende shule tutapata madaktari. Wakatuambia twende shule watoto wetu watapata elimu. We cannot live in a country where we don't have food to eat and we don't have anything to drink. Na mimi kama president wa wananchi nasema hivi, mashida zangu zote zilianzia kwa constitution ya 2010. Na mimi kama ama slaves naambia kuanzia leo, all sovereignty belongs to the people of this nation. Na tunasema hivi, leo tunarudisha powers to the people. Wananchi wakisema sauti ya Mungu, ukweli si ukweli? Na leo tunasema tunarudisha kwa sauti kwa wananchi. Tunarudisha sauti kwa wananchi. Wabunge oye! Wananchi oye! Wananchi oye! Wananchi oye! Tunasema asanti. Generation yote imekuja kupatiana illustration kwa hii serikali inagandamiza watu. Na tunasema hivi pia, tuko na shukran kuwa mwenye tulikuwa tunategemea saizi ako busy akikampeni huko nje. Na sisi hapa Kenya aliniachia hiyo kisu akaniambia, wewe Frank, angalia hawa wananchi. Hatuwezi zidi kuangalia wananchi kwa ile constitution yenye watu wengine wanaheshimu na wengine hawaheshimu. Na ndio maana mimi leo nimekuja kusema nini personally, mimi hii constitution haifavor wa Kenya. Na ndio maana.